Serikali itaidhinisha marekebisho ya sheria kuhusu halmashauri ya udhibiti wa vyama vya ushirika ya mwaka 2008 ili kufanikisha kubuniwa kwa hazina ya dhamana.
Katibu katika Wizara ya Ushirika Patrick Kilemi amesema baraza la mawaziri linadhamiria kuidhinisha marekebisho hayo wakati wa kikao kijacho.
Serikali inanuia kubuni mbinu ya kukinga akiba ya wateja kwa lengo la kudumisha imani ya umma kwa vyama vya akiba na mikopo. Haya yataafikiwa kupitia kuidhinishwa kwa marekebisho ya sheria ya halmashauri ya udhibiti wa vyama vya akiba na mikopo ya mwaka 2008 itakayofanikisha kubuniwa kwa mdhamana wa akiba ya wateja. Katibu katika Wizara ya Ushirika Patrick Kilemi, aliyehudhuria mkutano wa kila mwaka wa chama cha akiba na mikopo cha Kenya Police, alisema hazina inayopendekezwa inatarajiwa kuimarisha ustahimilivu wa kifedha wa vyama hivyo.
In the next cabinet, I can report to you, we have the cabinet memorandum to approve the amendment of SASRA Act of 2008 so that we are able to have and deposit and guarantee fund.
Kwingineko, matumizi ya teknolojia miongoni mwa biashara ndogo na za kadri yametajwa kuwa nguzo ya ustawi na uendelevu wa biashara hizo. Wadau wa sekta hiyo wanasema teknolojia ni muhimu kwa usimamizi bora wa data na kutoa kinga dhidi ya vitisho vya kimtandao, huku wateja wengi wakiendelea kutegemea majukwaa ya kidijitali kununua bidhaa au kupata huduma.
They're the people who really are driving the digital market, and therefore it is important for us to be able to bring them so that they be able to relate as to what they learn in class.
Mwishowe, watayarishaji bidhaa za maziwa wamehimizwa kushirikiana na wadau wengine wa kuongeza bidhaa thamani ili kuongeza mauzo ya maziwa. Meneja wa mawasiliano wa kampuni ya Brookside Wilson Okongo amesema ubia baina ya sekta hiyo na ile ya kahawa itawasaidia wafugaji wa ng'ombe za maziwa kuongeza mauzo yao humu nchini na katika mataifa ya kigeni kwa kuangazia maziwa kama kirutubishi muhimu cha kahawa.